أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Tunaondokea katika aya nambari 74 leo. Falyuqatil fi sabilillah, aya basi shime na wapiganie dini ya Allah. Alladhina yashruna alhayata dunya bil akhirah, wale ambao wako tayari kuuza maisha yao ya dunia kwa kutafuta maisha ya akhera. Tenda ndo hiyo, wachangamkie tenda. Waman yuqatil fi sabilillahi, na mtu yeyote anayepigania dini ya Allah, fayuqtal au yaghlib, ikiwa kauawa au kashinda, yote mawili kwake ni faida. Akiuawa kafanikiwa, akishinda akafanikiwa pia. Fasawfa nutihi ajran azima, muda si mrefu aliyepigania dini ya Allah tutampa ujira mkubwa. Wewe ukiuawa una ujira mkubwa, ukishinda vita una ujira mkubwa. Wa hadha wa'dun minhu subhanahu, huu ni waadi, yani ni ahadi aliyoiahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema falyuqatil, basi haya shime na wapigane. Almukhlisuna albadhiluna anfusahum wa amwalahum, na wapigane wale wenye ikhlasi wanaofanya amali zao kwa ajili ya Allah, ambao wanatumia mali zao na wanajitoa wenyewe nafsi zao wakashiriki vita fi sabilillahi, katika kuipigania dini ya Allah ishinde, iwe juu na ingie katika maisha ya watu. Alladhina, hawa ni watu ambao yabiuna alhayata alfania, wako tayari kuuza uhai wao huu wa muda, uhai huu wa bandia, bilhayati albaqiya, kwa kutafuta uhai wa milele utakaobaki.
Wako tayari wapoteze maisha haya yenye misukosuko na changamoto nyingi, lakini wanatafuta, wakitupa maisha haya wanatafuta maisha ya uhakika yatakayodumu milele. Waman yuqatil fi sabilillahi, na mtu yeyote anayepigana kwa ajili ya kuinyanyua, kuilinda dini ya Allah, fayuqtal, ikatokezea kauawa kwenye vita hiyo, au yaghlib, au akashinda yeye vita. Baada ya kupata ushindi ikapatikana heshima ya Uislamu. Wanaoshiriki kuipigania dini, fasaufa nutihi ajran azima, karibuni hivi tutawapa, au kila mshiriki karibuni hivi tutampa ajran azima, ujira mkubwa, malipo makubwa. Wa hadha wa'dun minhu subhanahu wa ta'ala, hii ni ahadi ameiahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Bil ajri alazimi, ameahidi anatoa ujira mkubwa, malipo makubwa. Liman qatala fi sabilillahi, kwa mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kuilinda, kuitetea, kuiendeleza dini ya Allah. Sawaan, ahadi hii ya Allah ni sawa sawa kwa huyo atakayeshiriki, ghalaba au ghuliba. Mshiriki wa kazi hii ya Allah akishinda au akishindwa, ana ujira mkubwa. Sawaan ghalaba au ghuliba, ni sawa sawa kwa mshiriki kwenye vita hii ya jihadi, akishindwa au akishinda, yote mawili kwake yeye ni yenye fadhila. Lolote atakaloangukia kwake yeye kawini. Yani man yuqatil fi sabilillahi, mtu yoyote anayeshiriki jihadi ya kuipigania dini ya Allah, liilai kalimatillahi, ili kulifanya neno la Allah liwe juu na neno la makafiri liwe chini. Fayustashhadu, akauawa katika vita hiyo akafa shahidi. Au yadhfaru, au akashinda vita akaletea Uislamu ushindi. Yadhfaru ala al-a'dai, akashinda kuwashinda maadui. Kwa hiyo kama kauawa au kashinda, fasaufa nutihi thawaban jazila, karibuni hivi mtu mshiriki wa jihadi tutampa thawabu au malipo ya kutosheleza. Fahuwa kwa hiyo mtu huyo aliyeshiriki vita vya jihadi, faizun bi ihda alhusnayaini, atakuwa ni mwenye kufuzu kwa kupata moja kati ya mazuri mawili. Lolote katika mawili atakalolipata yeye kafuzu tu. Mtu aliyeshiriki jihadi kuipigania dini ya Allah, fahuwa, mtu huyo faizun bi ihda alhusnayaini, atakuwa amefuzu kwa kupata moja kati ya mambo mawili mazuri, ashahadatu au alghanima. Atauawa awe shahidi mbele ya Allah na anapata pepo ya daraja la kwanza, Firdaus kabisa. Au alghanima, au akishinda vita atapata mazuri ya duniani, heshima ya kwamba kailetea ushindi jamii yake, na anapata ghanima au ngawira. Kama fil hadithi, kama ilivyokuja katika maelezo ya hadithi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, tadhammana Allahu liman kharaja fi sabilihi, Allah amechukua dhamana kwa mtu aliyetoka kwa kupigania dini yake. La yukhrijuhu ila jihadun fi sabili, mtu huyo hakuna kilichomtoa kwake akaenda vitani isipokuwa kakusudia jihadi kuipigania dini yangu. Wa imanun bi, na ametoka kwake akashiriki vita hiyo kwa sababu ameniamini. Wa tasdiqun bi rasuli, na mtu huyo ikiwa alitoka nyumbani kwake kwa kumwamini au kumsadiki mtume wangu, fahuwa alayya dhamanun an udkhilahu aljanna, mtu huyo kwangu mimi ninachukua dhamana ya kumuingiza peponi. Au arji'ahu ila maskanihi, au akishinda ninamrejesha kwenye maskani yake, Alladhi kharaja minhu, maskani ambayo ndo alitoka akaacha yake kwa kushiriki jihadi. Kama kashinda, namrejesha nyumbani kwake, nailan manala min ajrin au ghanimatin, ninamrejesha nyumbani kwake akiwa amesheheni, amebarikiwa kupata alivyovipata katika thawabu nyingi. Hajafa, lakini thawabu nyingi keshawekeza kwa Allah na ngawira za kutosha atapata. Kwa hiyo anapata mazuri ya duniani na mazuri ya akhera pamoja. Aya ifuatayo Allah anasema, wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, haya na nyinyi Waislamu mna nini? Wama lakum, mna nini nyinyi waumini? La tuqatiluna fi sabilillahi, hata hamtaki kupigania dini ya Allah. Mmefikwa na nini mpaka mnakataa kupigania dini ya Allah? Walmustadhafina min arrijali wannisai walwildani, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanaokandamizwa, wanaodhalilishwa. Min arrijali, kuanzia wanaume, wannisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo. Aya zimeshuka Madina, wakati ambapo Waislamu sasa hivi wana utulivu, zile bughdha za makafiri wameepukana nazo, wamehama kwenye mji wa ukafiri, wamehamia kwenye mji ambao wanaishi kwa amani. Wamepoteza mali zao Maka, wengine wametoka wenyewe tu, mali zimetaifishwa. Lakini Madina walikuwa wana fursa ya kuwekeza katika biashara, maisha yao yakawa yanajijenga upya. Waliokuwa hawana wake wameoa wake, sasa wana familia. Sasa huku wakaona mpango mzima ni kuimarisha maisha yao, wako katika amani, hawabughudhiwi. Lakini kwa hikma ya Allah, Maka aliwakataza waumini wasipigane na maadui zao, japokuwa walikuwa wanadhalilishwa sana, na walikuwepo wababe au watu wenye jadhba walikuwa wanaomba ruhusa waruhusiwe wajibu mashambulizi, wakaambiwa hapana, wakati haujafika. Sasa walipohamia Madina, maisha yakawa yanaenda vizuri. Madina ndo ilipokuja amri, sasa piganeni. Maka waliambiwa wasipigane, Madina ndo wanaambiwa sasa piganeni. Kibinadamu inakuja, kwa nini tupewe amri ya kupigana sasa na vita silele mama? Sasa hivi tumejipanga na tuna wakati mzuri kujinasua kimaisha, tunakuza mitaji, tunajenga familia, tunafanya hivi. Kwa nini tuletewe agizo la kupigana vita hapa sasa hivi? Kwa hiyo wale wale waliokuwa wanaomba waruhusiwe kupigana Maka kwa sababu ya hamaki wakazuiwa. Ni wale wale Madina walipoambiwa sasa tumeamrishwa tupigane, wao ndo wamejizuia. Wakasema Allah angetuakhirishia kwanza ili suala la kupigana, tujivute kwanza kidogo, tujipange kimaisha. Binadamu naye hupanga mipango yake, lakini aliyemuumba binadamu naye ana mipango yake vile vile. Wao waliona sasa hivi wangeachiwa wakajijenga kidogo, lakini adui wao hana akili hiyo, anasema tuwavamie, tuwavunje nguvu kabla hawajajijenga. Wakijijenga watatusumbua baadaye. Maana ndo akili ya kafiri. Wewe huko wala huna habari naye, unafanya yako, lakini yeye akili yake inamtuma huyo unayemuona huyo, baada ya muda si mrefu atakuchenjia. Sasa yeye hutaka akuvunje mapema, akudestroy. Kwa hiyo Allah anajua yanayopangwa upande wa pili. Wanaopangiwa wao wenyewe hawajui, wanaona sasa hivi ndo tuko safe side, mambo yetu yanaenda vizuri, sasa tujijenge kimaisha. Kwa hiyo walizembea walipopewa amri ya kupigana Madina. Allah ndo akawa anawahamasisha, anawaonyesha umuhimu wa kufanya hilo alilowaagiza sasa hivi na sio halafu. Wama lakum, muna nini nyinyi waumini? La tuqatiluna fi sabilillah, Munaambiwa mpigane, hampigani. Kwa nini hampigani kuipigania dini ya Allah? Walmustadhafina, aliyakuwa zingatieni hili. Walmustadhafina, kuna watu wanyonge, watu ambao wanakandamizwa, raia wasiokuwa na maamuzi wala nguvu. Minarijali wanisai walwildani, wamo wanaume watu wazima na wanawake na watoto wadogo wanakandamizwa. Kwa nini msipigane kuwakomboa hawa wanaokandamizwa? Alistifahamu lilhathi. Allah ameanza aya kwa kuuliza suala, kwa nini hampigani? Na ilhali sasa hivi kupigana inahitajika sana, kwa sababu kuna ndugu zenu, kuna watoto wenu, kuna dada zenu wanakandamizwa, wanaangamizwa. Kwa hiyo suala alilouliza mwanzo wa aya lilhathi, kazi yake ni kuwahimiza. Wanahimizwa kwamba ili suala muhimu halan lifanywe haraka. Watahridhi, ndo huko huko kuwahamasisha, kuwahimiza ili suala lifanywe haraka. Ala aljihadi, wafanye jihadi, yani wapambane. Maanahu, maana yake, wama lakum ayuha almu'minun, muna nini nyinyi waumini? Kwa nini nyinyi waumini la tuqatiluna fi sabilillahi, mnazembea katika suala au amri ya kupigania dini ya Allah? Kwa nini hamuingii vitani? Wa fi sabili khalasi almustadafina, mnapaswa mpigane kwa ajili ya kuwakomboa watu wanyonge. Min ikhwanikum alladhina, wanyonge hawa ni ndugu zenu ambao saddahumul mushrikuna anil hijra, washirikina wamewakatalia kuhama. Hawa walioko Madina, haswa haswa wale ambao asili yao ni Maka, lakini ndo wamehamia Madina, wakaona sasa hivi wajiimarishe kimaisha, hasa ukizingatia kuhama kwao Maka kuliwagharimu. Lakini wao waliobahatika kuhama Maka, huku nyuma wameacha ndugu zao wengi ambao na wao wanataka kuhama, lakini kuhama imekuwa ngumu. Utawala wa Maka umeweka ngumu, hawakuruhusu watu kuhama kiholela. Hao waliohama walihama wengine wababe, wanajulikana, tukiwazuia watafanyishia. Wengine walihama kwa mbinu na hila, kwa kutoroka toroka usiku, lakini mipaka kwa kweli ilikuwa imefungwa na hawaruhusiwi watu kuhama wakahamia mji mwingine. Fabakau mustadhillina, kwa hivyo wamebakia Maka Waislamu wengi, lakini wamebakia katika hali ya kudhalilika, wanakandamizwa, wanaonewa. Mustadhafina ni watu ambao wanadhoofishwa. Yalqauna anwaa al-adha ashadid, wako Maka kwao, lakini hawako salama, wanaadhibiwa na wanaudhiwa kweli kweli kwa sababu ya Uislamu wao. Waliokusha kuhama ndo wamehama, lakini nyuma huku Maka kuna ndugu zao wengi ambao ni waumini, lakini hata nafasi au uhuru wa kuabudu hawana, wanapambana na maudhi mengi. Sasa kama wewe umetoka uko salama, zingatia maudhi uliyoyakimbia wewe yanawafika wenzio. Ndo wanaambiwa kwa nini msipambane? Na lengo la kupambana kwenu ni kuwakomboa ndugu zenu wanaodhalilishwa, wanaume, wanawake na watoto. Mnastahiki mpambane kwa lengo la kuwakomboa ndugu zenu. Wa qawluhu min arrijali wan-nisai walwildani, kauli ya Allah aliyoiweka hapa kaorodhesha hao wanaodhalilishwa.
Yani hawa makatili hawachagui, uadui wao uko kwenye dini. Dini ya Muhammad wao hawaitaki. Kwa hiyo anayeiunga mkono au akaikubali dini ya Muhammad anakuwa ni adui yao. Kwa hiyo Allah akaorodhesha minarijali wan-nisai walwildani bayanu lilmustadhafina, anawabainishia walioko Madina, huku Maka hali si shwari, ndugu zenu kuanzia wanaume, wanawake, watoto, kwa sababu ya imani tu wanaonja joto ya jiwe, hali yao ni ngumu, wanahitaji msaada wenu. Kwa hiyo sasa hivi sio wakati wa kulala, sio wakati wa kuzingatia kukuza mali au kujijenga kimaisha. Pambaneni mpaka muwakomboe wenzenu ambao wanadhalilika. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, kuntu ana wa ummi minal mustadhafina, mimi na mama yangu, yani Abdullah ibn Abbas habrul Islam, yeye na mama yake mzazi walikuwa ni katika watu waliobaki Maka. Wakati huo aya zinashuka, hawajahamia Madina na Maka haikuwa na amani kwao. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema kuntu ana, nilikuwa mimi Abdullah ibn Abbas, wa ummi, na mama yangu mzazi, minal mustadhafina, ni katika watu walioko Maka ambao wanadhoofishwa. Wa humul ladhina, na hawa mustadhafina, watu wanaodhoofishwa wanaodhalilishwa, hawa ni watu ambao kana yad'u lahumur rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume yuko Madina, lakini alikuwa anawaombea dua kwa Allah mara kwa mara, anawakumbuka, anawajali watu wake walioko Maka na anajua wako kwenye hali ngumu. Kwa hiyo Madina Mtume alikuwa anaomba kwa Allah mara kwa mara, fayaqulu, anasema katika dua yake, Allahumma anjil Walid ibn al-Walidi wa Salama ibn Hisham wa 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 wa. Alikuwa anawataja wengine Mtume kwa majina, Mwenyezi Mungu muokoe fulani bin fulani na fulani binti fulani, fulani bin fulani, waokoe waokoe. Alikuwa anawaombea dua. Yeye ndo keshahamia Madina, maana hata kuhama kwake yeye mwenyewe Mtume kafuatwa kweli kweli, akamatwe njiani arejeshwe au auawe, mpaka watu wamepewa zawadi nyingi, tunataka hapa utuletee Muhammad akiwa hai au kesha kufa. Yani wewe ukimleta hapa kichwa chake tu, sisi wewe hapa unanufaika, unakomboka kimaisha, maisha yako yote wewe tajiri. Kwa hiyo hakukuwa shwari, na kuhama Maka ilikuwa sio njia nyepesi, si jambo dogo. Sasa waliosalimika wakatoka Maka wakaelekea Madina, wanafahamishwa kwamba bado hali ya Maka sio rahisi kuishi, ndugu zenu wanadhalilika sana. Kwa hiyo kulikuwa watu wako Maka lakini wako katika maisha magumu ya dhiki, mateso. Alladhina, hawa ndugu zenu wanaodhalilishwa kule Maka ni watu ambao, aya ya Allah inasema hivyo. Kwa nini mnakataa kupambana kuwakomboa ndugu zenu wanaodhalilishwa? Alladhina, ndugu zenu wanaodhalilishwa ni wale ambao yaquluna, wao wanaelekea kwa Mola wao wanaomba na wanasema katika maombi yao, rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu na sisi tutoe katika mji huu. Yani wanataka lakini ni ngumu kutoka. Kwa hiyo wanamuomba mwenye uwezo na wao awasaidie watoke katika huo mji. Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna, tutoe, min hadhihi alqaryati, tutoe katika mji huu, adh-dhalimi ahluha, mji ambao watu wake ni madhalimu, watawala wake madhalimu. Allah katoa agizo kwa waja wake waumini walioko Madina, na anawaambia ndugu zenu wanadhalilishwa huku Maka, wananiomba mimi msaada, na mimi msaada wangu ninakuamrisheni nyinyi mkawakomboe. Mmefahamiana? Si nyinyi waumini mnamwamini Allah, Mtakaaje tu Madina kwa amani mujenge maisha, na kuna ndugu zenu huko wanalalamika, wanaomba, e Mola wetu tutoe katika mji huu, mji ambao watu wake ni madhalimu, wanatudhulumu. Maombi yao ni ya msingi. Kwa nini nyinyi mnakataa kupigana? Ndo Allah anawauliza waumini wa Madina, kwa nini msipigane vita ambayo ni ya ukombozi, kuwakomboa ndugu zenu wanaodhalilishwa Maka, ambao wanaomba usiku na mchana, rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, wanasema Mola wetu tutoe katika mji huu, hapa si mahala pazuri pa kuishi. Adhalimi ahluha, mji huu watu wake ni madhalim, wanaotawala hapa ni watawala madhalim. Alladhina, hawa ni watu ambao, ndugu zenu ni watu ambao yadrauna rabbahum wanamuomba Mola wao, wanamjulisha Mola wao hali yao walionayo, na wanamuomba msaada, liyakshifa dhurra anhum, ili awaondolee madhara walionayo. Allah, unajua unyonge wetu sisi ni raia wadogo, na kuna waja wako hapa wenye mamlaka, wana nguvu juu yetu, na unayaona wanayotufanyia, tusaidie na sisi tutoke katika mji huu. Qailin, wanaomba watu hawa wenye kudhalilishwa kwa kusema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu nasi tutoe katika mji huu. Wa hiya Makkatu, mji wenyewe ni Maka. Idh, kwa sababu innaha kanat mautina alkufri, wakati huo Maka ilikuwa ni kitovu cha ukafiri, ni mji wa kikafiri, watawala wake ni makafiri, wana ugomvi na dini ya Muhammad na wana ugomvi na Mola wa Muhammad. Kwa hiyo anayeshabikia dini ya Muhammad anakuwa ni adui yao. Walihadha, na kwa sababu hii kwamba Maka watu wake sio wazuri, hajara rasulu sallallahu alayhi wasallam minha, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama katoka katika mji huo. Kwa hiyo kuna watu wengi walishatangulia Madina mwaka mzima kabla hajenda Mtume, na hatimaye Mtume na yeye akatoka Maka akaelekea Madina. Waliobakia Maka, ghadhabu za watawala zilikuwa ni kubwa kwao, palikuwa si mahala rafiki. Ndio maana Allah akasema adh-dhalimi ahluha, wananiomba watu wa Maka, wanasema tutoe Mola wetu katika mji huu, watu wa mji huu ni madhalim. Dhulma yao bilkufri, wanamkufuru Allah, wanamkufuru na mtume aliyetumwa na Allah, wanakufuru kitabu alichopewa huyo mtume, na hawana imani na watu wanaomuunga mkono Allah na mtume wake na kitabu chake. Wao wanapinga, alafu wewe uonekane unaunga mkono, hutoishi kwa salama. Kwa hiyo ni madhalim kwa sababu ya ukafiri. Wahum sanadidu Quraishin, na hawa ni wale vigogo wa Kikureishi pale Maka. Alladhina, ni watu ambao manau lmuminina min alhijrati, walikuwa wanawazuia waumini wasihame, hawaishi kwa amani na kuhama hawaruhusiwi. Yani utabaki hapa hapa na mateso, au badilisha dini urudi kwenye dini ya wazee wetu. Sasa uchague moja, uritadi upate salama yako. Uking'ang'ania msimamo wako hutoishi kwa amani. Kwa hiyo walikuwa wanawazuia waumini wasihame Maka, na sio kwamba wakibaki Maka watakaa salama. Hapana, hawakai salama. Wamanau man dhaharu lislama fiha, na walikuwa wanawazuia watu wanaousaidia Uislamu pale Maka. Yani ukionekana wewe unatia nguvu katika kuukuza Uislamu, ushakuwa adui. Kwa hiyo kuna watu wako Maka wanaishi maisha magumu na wanamuomba Allah msaada. Kwa hiyo Allah msaada katoa kwa kuwaamrisha Waislamu walioko Madina Wajipange kimapambano wakaikomboe Maka na watu wake. Maombi walokuwa wanaomba watu wa Maka pamoja na kusema rabbana akhrijna min hadhihi alqarya, Mola wetu tutoe katika mji huu, adh-dhalimi ahluha, mji ambao watu wake ni madhalim, waj'al lana min ladunka waliya, tunakuomba Allah nasi utujalie walii, kiongozi atakayesimamia ukombozi wetu. Waj'al lana, na utujalie sisi, min ladunka nasira, utujalie nasi kutokana na maamuzi yako wa kutunusuru, tupe mkombozi. Mkombozi ndo yupo mtume wa Allah, na nasiri wa kuwanusuru ndo yeye mtume wa Allah. Sasa waumini wanaamrishwa wamuunge mkono mtume kwenye raha, kwenye shida, kwenye amani, kwenye fujo, wawe pamoja na mtume atekeleze maagizo atakayopewa na Mola wake aliyemtuma. Wanaomba watu wa Maka na wanamuomba Allah, na walichokiomba Allah kawajibu, kakifanyia kazi. Wameamrishwa watu walioko Madina, si wakati wa kujineemesha sasa hivi, si wakati wa kunogesha maisha. Pambaneni, muwanusuru, muwakomboe ndugu zenu ambao bado wanadhalilishwa, wanakandamizwa. Yani wameomba watu wa Maka, ij'al lana min hadha dhiqi, tujalie sisi Mola wetu kutokana na dhiki hii tulionayo faraja, tujalie faraja, tutengenezee mazingira na sisi dhiki hii iishe tena. Wa makhraja, na utujalie njia ya kutoka kwenye maisha haya ya dhiki, tutoke hapa tulipo. Wasakhir lana, na utusahirishie, utuepesishie, min indika, kutokana na maamuzi yako. Walia, utuletee atakayesimamia ukombozi wetu. Wanasiran, na usaidie kutokana na maamuzi yako kututeulia atakayekuwa ni mwenye kutunusuru. Waqad istajaba Allahu duaahum, hiyo dua waliokuwa wanaiomba watu wanyonge Maka, Allah ameitikia dua yao. Faja'ala lahum khaira waliyin, Allah amewajalia walii bora zaidi, wa nasirin, na mkombozi bora kabisa. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, mtu huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hina fataha Maka, pale alipounda jeshi lake na akaja Maka kijeshi, akaikomboa Maka kutoka kwenye mikono au dhamana ya watu ambao ni madhalim. Walamma kharaja minha walla alaihim Utab ibn Asyad. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja na jeshi la watu 10,000 akaikomboa Maka. Alafu baada ya Maka kukombolewa ikawa sasa inatawaliwa na Uislamu, ushirikina umeondoka. Mtume hakukaa Maka, alirudi zake Madina, lakini akamuweka gavana wa pale Maka, huyo bwana anaitwa Utab ibn Usaid. Utab ibn Usaid ndo akawekwa Maka kama gavana. Mtume ndo yuko Madina, yeye pale kama ni mkuu wa mkoa. Fa ansafa mazlumahum, huyu bwana aliyewekwa kama gavana msaidizi wa mtume akabadilisha hali iliyokuwepo, badala ya dhuluma akawatendea insafu wale wanaodhulumiwa, ikawa dhulma basi tena. Ansafa, huyu aliyewekwa dhamana kiongozi alitenda insafu mazlumahum, wale watu wanyonge wanaodhulumiwa wa Maka, min zalimihim, aliwatendea insafu na wale madhalim. Bimaana madhalim wamezuiwa, hawakuwa na uwezo wa kutumia nguvu zao tena, hawakuwa na maamuzi tena, na wale wanaodhulumiwa wakabaki kuwa huru kufanya wanalolitaka na kuabudu wanavyotaka. Thumma shajaa taala, halafu Allah akashajaisha, akaendelea kuhamasisha Waislamu waumini almujahidina ambao wanashiriki jihadi, waraghabahum, Na akawahamasisha au akawapendekezesha fil jihadi, kwamba hili zoezi liendelee na hili zoezi liwe ni katika amali yenu ya kufanya. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahamasisha waumini, alladhina amanu, watu wanaojinasibisha na imani, kama ni waumini basi waumini kweli, yuqatiluna fi sabilillah, siku zote huwa wanapambana kwa ajili ya kuitekelezea haki yake, kuilinda, kuiendeleza, kuiboresha dini ya Allah. Watu wanapambana kwa ajili ya kukuza kampuni zao, aseti zao, vyama vyao. Allah ambia waumini hobi yao kubwa iwe ni dini ya Allah. Waumini popote walipo, ikiwalazimu kupigana au kupambana, wao kipaumbele cha mapambano yao ni kuiendeleza dini ya Allah, iingie kwenye maisha ya watu. Alladhina amanu, watu waumini kweli, yuqatiluna fi sabilillah, siku zote huwa wanapigana kuipigania dini ya Allah. Ai, maana yake almu'minuna yuqatiluna lihadafin samin, waumini siku zote huwa wanapigana kwa lengo maalumu, lengo tukufu. Wa ghayatin nabila, na huwa wana target, kusudio lenye tunu, lenye thamani kubwa. Wahia, lengo la vita au mapambano ya waumini, nusratu dini llahi, ni kuinusuru dini ya Allah ambayo ina maadui. Sasa wewe ukiwa muumini, kuwa katika jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala la kulinda sera zake, ilani zake, taratibu zake, mila na utamaduni wake. Wa ilai kalimatihi, na muumini huwa anapambana kulifanya neno la Allah liwe juu. Allah ana maagizo yake na ana makatazo yake. Kwa hiyo muumini siku zote huwa anapambana yale anayoyataka Allah ndo yawe juu, yatendewe kazi, na asiyoyataka yadhibitiwe, yaondoke. Ndo lengo la jihadi. Wanapambana kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah na kutaka tamko la Allah liwe juu, matamko ya wengine wanaopingana na Allah yashuke chini. Kwa hiyo hapa Allah anataka hichi na hichi na hichi. Waumini wanashiriki, wanashikamana pamoja kuhakikisha wanakikweza kile anachokitaka Allah kiwe juu, kiwe active, ndo kiwe kinafanya kazi. Sio waachie afanye kazi maagizo ya wapuuzi wengine, viumbe wamkwaze muumba wao. Hapana, waumini wanayakweza yale ya muumba wao yawe juu, ya wengine yashuke chini. Hilo ndo lengo la kupambana waumini. Almu'minuna yuqatiluna lihadafin samin wa ghayatin nabila, waumini wanapigana kwa lengo tukufu na wanakuwa na kusudio ambalo linatija. Wa hiya nalo nusratu dini llahi, ni kuinusuru dini ya Allah, wa i'lai kalimatihi, na kulitukuza neno lake, ibtighaa mardatihi, kwa kutaka radhi za Allah. Ndo waumini wanachokifanya. Wa huwa taala, na yeye Allah mtukufu, waliyuhum wa nasiruhum, ndiye anayetawalia mambo ya waumini na ndiye aliyeahidi kuwanusuru. Kama kweli wapo kwa ajili ya Allah, Allah naye anakuwa yupo kwa ajili yao, anawanusuru na ndiye anayesimamia mambo yao. Walladhina kafaru, na wale wanaopingana na Allah, makafiri, yuqatiluna, na wao wako kwenye mapambano, wanapambana, lakini makafiri wanapambana fi sabili taghut, katika njia ya wapotoshaji. Wale wanaopingana na Allah wote wanaitwa taghut. Tawaghit ni vitu ambavyo vimo katika nafsi za watu, watu wanavipenda, wanaviabudu, wanavitumikia, lakini ni kinyume na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mumin anakwenda kwenye linalompatisha radhi ya Allah. Asiyekuwa mumin siku zote huenda kinyume na lile la Allah.
Kwa hiyo makafiri nao wameungana, wako wamoja, wanatumia gharama kubwa, wanapigana vita kutukuza yale ya kwao yasiyokubaliana na Allah. Waumini wao wanapigana kuyatukuza yale yanayokubaliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alkafiruna, ama makafiri, fayuqatiluna fi sabili shaitani, siku zote wanashikana, wanapambana, lakini katika njia ya shaitani ambaye ndiye anayepingana na Rahmani. Adai, shaitani ni mlinganiaji, ila alkufri watughyani, anawalingania watu wayakufuru anayoyataka Allah na wamuasi Mola wao. Kwa hiyo shaitani anapigania haya maasi. Kwa hiyo katika binadamu kuna wanaomfuata Allah Rahmani na kuna wanaomfuata shaitani. Ni kambi mbili hizi hazielewani, na ndio maana vita vinatokea. Faqatilu awliya shaitani. Kwa hiyo Allah ambaye ndo waliyul mu'minin kawaamrisha waumini hapa, baada ya kuwahamasisha, anawaambia faqatilu awliya shaitani, basi enyi waumini piganeni na hawa wafuasi wa shaitani. Wafuasi wa shaitani ndio wanaopingana na Allah Rahmani. Sasa nyinyi waumini mnaokubaliana na Allah Rahmani, anaamrisha Allah faqatilu awliya shaitani, basi shikamaneni mupambane na hawa wafuasi wa shaitani. Qatilu ya awliya Allah, enyi vipenzi vya Allah, shikamaneni mupambane. Qatilu ya awliya Allahi ansara wa awana shayatin, pambaneni na hawa vipenzi na wenye kumnusuru shaitani na sera zake, pambaneni nao. Fa innakum taghlibunahum, nyinyi mkiwa pamoja na Allah hawa mnawashinda tu, hawana uwezo wa kumshinda Muumba. Nyinyi mlio pamoja na Mola Muumba, pambaneni nao, mtawashinda tu. Fa innakum taghlibunahum, nyinyi mkikaa upande wa Allah hawa mnawashinda tu. Fashatanum baina man yuqatilu li'ilai kalimatillahi, ni vitu viwili tofauti, havifanani kabisa, ni vitu vilivyo pande tofauti. Baina man yuqatilu li'ilai kalimatillahi, baina ya mtu anayepigana kwa kulitukuza neno la Allah, wa baina man yuqatilu fi sabili shaitani, na baina ya mtu anayepambana katika kulitukuza neno la shaitani. Kama wanapambana wanaopigana kwa ajili ya Allah na wanaopigana kwa ajili ya shaitani, huwezi kuwafananisha hawa wa askari au wapambanaji wa shaitani, watakuwa ni dhaifu tu mbele ya wapambanaji wa Rahmani. Faman qatala fi sabilillahi, basi mtu yoyote anayeshiriki mapambano akawa upande wa Allah kwa kupigania dini ya Allah, fahuwa alladhi yaghlibu, huyu ndo mshindi siku zote. Faman qatala fi sabilillahi, basi eleweni mtu yoyote anayepigana katika kuipigania dini ya Allah, fahuwa alladhi yaghlibu, huyu ndiye anayeibuka mshindi. Lianna Allaha waliyuhu wa nasiruhu, kwa sababu Allah ndiye mpenzi wake na ndiye anayempa yeye nusra. Ushindi wa wapiganaji, Allah ndiye anayetoa ushindi. Kwa hiyo ukiwa na Allah we ni wa kushinda tu, na Allah ndo anakuwa walii wako, msimamizi wako, kiongozi wako. Ukisikiliza instruction zake we unashinda tu. Waman qatala fi sabili taghut, na mtu yeyote anayepambana kwenye njia ya shaitani, kwenye njia ambayo inapingana na mwongozo wa Rahmani, fahuwa almakhdhul, huyu siku zote huadhirika, anashindwa tu. Almaghlubu, anabaki yeye ni mwenye kushindwa. Walihadha qal, na hii ndo sababu iliyopelekea Allah akasema, kwa sababu hiyo ya kwamba watu wanaomfuata Allah wanashinda, wanaomfuata shaitani lazima washindwe. Ndiyo maana Allah akamalizia aya yake kwa kusema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya mipango, vitimbi, njama za shaitani siku zote zinakuwa ni dhaifu.
Ndio maana hawashindi, wanashindwa. Faqatilu awliya shaitani, basi enyi waumini pambaneni na hawa wafuasi wa shaitani. Inna kaida shaitani, hakika ya vitimbi vya shaitani, kana dhaifa, siku zote vinakuwa ni dhaifu. Shaitani ni wa kushindwa tu. Yani sayu shaitani, jitihada ya shaitani pamoja na maandalizi mazuri, matumaini makubwa, fi haddi dhatihi, katika upeo wa dhati yake shaitani kama shaitani na mipango yake na vitimbi vyake, dhaifun, huyu shaitani na mambo yake siku zote ni dhaifu. Fakaifa bilqiyasi ila qudrati llahi, hebu wewe fikiria mu'min, unafanyaje kiasi ukakadiria nguvu za wawili hawa, shaitani na Mola wake aliyemuumba? Unafikiri wana nguvu zinazofanana? Utakisiaje nguvu ya shaitani useme inafanana na nguvu ya Rahmani? Hazifanani, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe ukikaa upande wa Allah jihesabu ni mshindi, na shaitani hawezi kusimama upande huo akaibuka mshindi hata siku moja. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari amesema, kaidu shaitani limuminina, mipango mikakati ya shaitani anayowapangia waumini, ila jambi kaidillahi, ukiilinganisha na upande wa mipango ya Allah, lilkafirin, anayoipanga kwa ajili ya makafiri, adhafu shay'in wa ahwanuhu, mipango ya shaitani ni kitu dhaifu mno na kitu dhalili mno, kinyonge mno. Huwezi kusema anachokadiria Allah kwa waja wake kimezidiwa na alichokadiria shaitani dhidi ya alichotaka Allah. Huwezi kulinganisha nguvu ya shaitani na nguvu ya Rahmani. Kwa hiyo Allah kamalizia hivyo kwa lugha ya wazi, vitimbi na mipango ya shaitani siku zote ni dhaifu tu. Kwa hiyo nyinyi kama ni waumini kweli na mkakaa kwa dhati upande wa Allah, nyinyi ni washindi tu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vyenye watu wachache kwa sababu tu vina mipango mizuri inayotoka kwa Allah, vilikuwa na uwezo wa kuvishinda vikundi vyenye watu wengi kwa idhini ya Allah. Kutokana na muda, insha Allah tuweke kwenye aya hiyo na aya nyingine inayofuata hapa mbele ina somo jingine jipya na zinazofuata huko. Kwa hiyo leo inshallah narudia tena kama dasturi kuanzia aya yetu ya 74. Falyuqatil fi sabilillahi, haya na wapambane basi katika kuitetea dini ya Allah. Falyuqatil fi sabilillahi, haya na wapambane basi katika kuipigania dini ya Allah. Alladhina yashruna alhayata dunya, na wapambane wale watu ambao wako tayari kuuza maisha yao ya dunia, bil akhira, kwa kutaka maisha ya akhira. Waman yuqatil fi sabilillahi, na mtu yoyote anayepigania dini ya Allah, fayuqtal au yaghlib, akauawa au akashinda, yote ni mazuri kwake. Fasaufa nutihi ajran azima, karibuni hivi mpambanaji huyo tutamlipa ujira mkubwa, tutampa malipo makubwa. Wama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi, namna nini nyinyi waumini mpaka mkawa hamtaki kupigana kwa ajili ya dini ya Allah? Kwa nini mnazembea, mnachelewa kutekeleza agizo hili ya kupigania dini ya Allah? Walmustadhafina, hali ya kuwa kuna ndugu zenu wanyonge wanakandamizwa, wanadhalilishwa. Minarijali wannisai walwildani, Kuanzia wanaume, wanawake na watoto. Ndugu zenu wako kule, wako kwenye wakati mgumu, alafu nyinyi mnalemaa, hamtaki kufanya juhudi yoyote. Hawa ndugu zenu wanaodhalilishwa, wanaume, wanawake na watoto, alladhina ni waumini ambao yaquluna, wanasema kumwomba Allah, rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha, tutoe nasi katika mji huu ambao watu wake ni madhalim, viongozi wake ni madhalim. Waj'al lana min ladunka waliya, tunakuomba utupe kutokana na maamuzi yako wali. Ij'al lana, jalia kwa ajili yetu, min ladunka, kutokana na maamuzi yako, waliya, utupe atakayesimamia na sisi jambo letu. Tuko katika mazingira magumu, kwa hiyo tupe kiongozi wa kusimamia mambo yetu haya, atakayefanikisha harakati nzima za ukombozi. Waj'al lana, na ujalie kwa ajili yetu, min ladunka, kutokana na maamuzi yako, nasira, atakayetunusuru. Tuko katika wakati mgumu, watu wanyonge wanaomba, na aliyeombwa katoa agizo kwa wale wanaomkubali, wanaomwamini. Alladhina amanu, watu walioamini, siku zote waumini, yuqatiluna fi sabilillah, huwa wanapigana kwa ajili ya kuinyanyua, kuilinda, kuienzi dini ya Allah. Kwa hiyo kama na nyinyi waumini fanyeni hivyo. Alladhina amanu, hakika ya waumini, yuqatiluna fi sabilillah, huwa wanapigana kuipigania dini ya Allah. Lazima dini iheshimiwe kwenye maisha ya jamii ya watu wanaoitwa waumini, lazima waithamini imani yao. Walladhina kafaru, na wale wanaokufuru, wanaoikataa hiyo imani, maana yuqatiluna, na wao wanapambana, lakini wanapambana fi sabili taghut, kwa ajili ya kulinda miongozo ya kishetani inayopingana na ya Allah. Sasa nyinyi waumini, faqatilu awliya ash-shaytani, basi pambaneni na hawa wafuasi wa shaitani. Faqatilu awliya ash-shaytani, basi pambaneni, piganeni na hawa wafuasi wa shaitani. Inna kaida ash-shaytani kana dhaifa, hakika ya vitimbi, mipango ya shaitani siku zote ni dhaifu. Hawezi kusimama shaitani mbele ya waumini wa Rahmani halafu shaitani akashinda, haiwezekani. Kwa hiyo tunaishia hapo katika aya nambari 76. Tutakuja kuendelea insha Allahu taala kwenye aya nambari 77 kwenye darsa itakayofuata insha Allah. Wa ala hadha, alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Una swali lako nikusaidie?
Fahamu kwamba mashahidi siku ya Kiyama watawekwa upande mmoja, si ndio? Hapa inakuwa vipi hapa?
Unajua hapa tunaambiwa aliyekufa vitani shahidi kwa mujibu wa aya, lakini kwa mujibu wa hadithi mashahidi ni wengi. Wengine wanakufa vitandani lakini ni mashahidi.
Kwa hiyo na pia yani mashahidi watakuwa
Hili somo la ushahidi nadhani kama utalifahamu tu baadaye kwa mujibu wa huu mtiririko si yake ya aya tunaoenda nazo. Lakini shahidi si lazima alokufa kwa upanga vitani. Mtu aliyezama maji pia Mtume kasema shahidi. Mtu anayekufa kwenye maradhi ya mripuko pia ni shahidi. Mwanamke anayekufa kwa sababu ya uzazi ni shahidi. Kaumbwa kiumbe tumboni mwake ikawa ndo sababu ya kuondokea duniani, shahidi pia na yeye. Kwa hiyo hizi sababu za ushahidi ziko nyingi. Sasa unataka maana yake wewe kama upange matokeo sasa hivi, wa classify, wa gradify, wafanye. Wako wengi watu ambao wanapata hiyo shahada inshallah.
sasa. Na hii ya Mtume alipokuja hijra ya mwanzo hapa Maka, ile Vigogo sema Quraish alikuwa na Mtume au walikuwa washakufa.
Naam.
Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokamata dola ya Kiislamu kuja Maka, vile vigogo wa pale walikuwa wakipangia njama na Mtume wa Mungu, walikuwa tayari wengine washakufa kufa, aliobakia bakia baada ya Abi Sufyan wapo wengine.
Walikuwepo wengine, lakini aliwazidi nguvu. Si ndo nchi imevamiwa kijeshi, kawazidi nguvu. Akawauliza, mnafikiri leo nitakufanyeni nini? Wakaambia, we ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu mwema, tunategemea kheri tu kwako. Ndo akawaambia nimekusameheni. Lakini mpaka anakuja Maka ina wenyewe. Na ndo hizi aya tunawaambia bado walikuwa wako na nguvu, lakini mtume kaja kwa amri ya Allah na nguvu zaidi, kawazidi nguvu, akaichukua na ikakaa chini ya uongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo hawakuwa tena na sauti. Waliotaka kusilimu wamesilimu, waliokataa hakuwalazimisha. Naam. Haya, inshallah. Naam, inshallah.
Hebu ufafanuzi kidogo katika hii aya. Kuna sehemu tumesema hapa taghut na mashaitani, ni vitu viwili tofauti au ni hali moja? Yani taghut ni mashaitani.
Kitu kibaya chochote mwenyewe ni shaitani na kitu kizuri mwenyewe ni Rahmani. Sasa itghau ni kutoka katika utaratibu. Allah ana utaratibu wake. Kataka viumbe wangu mimi nataka wafate utaratibu huu. Umenifahamu? Lakini shaitani na yeye kafanya utaratibu mwingine na kamwahidi huyo huyo Allah, we unaona umewatukuza hawa kuliko mimi, nitakwenda kuwakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, hutowakuta wanakushukuru. Nitakuonyesha kwamba hawa hawana utukufu kuliko mimi. Kwa hiyo shaitani naye ana mikakati yake. Sasa watu wanaposhika jambo likawa sio la Allah, litakuwa ni la shaitani. Kwa hiyo kasema katika Suratu Naziat, fa amma man tagha, ndio hiyo taghuti, ndio hiyo. Fa amma man tagha, mimi Mola wenu nimeweka utaratibu wangu, yoyote atakayetoka kwenye utaratibu wangu huyo ndo taghuti. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, atakayeacha utaratibu wangu mimi Mola Muumba kwa kupendezewa na maisha ya dunia akafuata dunia. Sasa vitu vya kuwafanya watu wapumbae na dunia ni vingi eti. Kwa hiyo vyote hivyo ni tawaghiti, viko nje ya utaratibu wa Allah. Nimeweka utaratibu huu, nataka viumbe wangu mufuate huu. Atakayeutoka huu akaathiriwa akapendezewa na maisha ya dunia, motoni ndo makazi yake. Ushanifahamu? Sasa isikuchanganye neno taghuti. Sasa taghuti na shaitani ndo vyote visivyokubaliana na mpango wa Allah ni vya shaitani. Ukitaka utaviita vyote vya taghuti. Itgha ni kuacha mpango halali wa Allah ukashika mwingine wowote utakaoshika, na iko mingi. Na ndio maana Qur'ani ikitaja nuru inakutajwa kwa mufradi. Nuru ni moja tu ambayo ni haki ya Allah, lakini dhulumati zimetajwa kwa jamu, viza ni vingi. Hivyo viza vyote ndo hizo tawaghiti, vitu ambavyo vinamtoa mtu katika utaratibu wa Mola Muumba akapumbaa navyo akavipenda. Ni vingi, lakini vyote ni upotofu mtupu. Imefahamika vizuri? Haya. Naam, Sheikh.
Allah anasema katika Suratul Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man lam yasha'u Allahu at'amahu.
At'amahu.
Katika sura nyingine aya, yani katika sura nyingine Allah alipoamrisha watu wa Nabii Musa waingie katika kile kijiji wapigane, watu wa Nabii Musa walimwambia Nabii Musa kwamba aingie yeye na Mola wake wapigane, sisi tunasubiri. Na tukiangalia pia katika aya ya leo kwamba hiyo inayosema kwamba wama lakum la tuqatiluna fi sabilillah, na nyinyi mna kitu gani kwamba nyinyi hampigani kwa ajili ya Allah? Yani ukiziangalia hizi aya zote hawa, yani inaweza kuja challenge kwamba Sisi Mola wetu ni mkubwa, ana uwezo wa kufanya kila kitu, ana uwezo wa kufanya chochote ambacho anachoweza kukifanya. Kwa nini atuamrishe sisi tukifanye? Kwa mfano wale ambao walioambiwa watoe kile ambacho Allah amewaruzuku, kwani Allah hana uwezo wa kuwaruzuku yeye mwenyewe? Wale ambao waingie katika kile kijiji wapigane, kwani Allah hana uwezo wa kuwafisha wale ambao walikuwa katika kile kijiji, watu wakaingia kwa njia salama? Hii challenge hii tunaijibu vipi?
Itajibika huku mbele inshallah kwenye aya zinazofuata. Usiwe na haraka inshallah. Inatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.